Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumesafiri salama, tumefika salama. Tunamshukuru Mungu kwenye hilo. Tunacheza na Singida kesho, mechi ambayo najua itakuwa ni ngumu, yenye ushindani. Singida timu nzuri na wachezaji wazuri na technical bench nzuri, kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani na ufundi, lakini kwa kuelewa hivyo na kufahamu hivyo, maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Singida yamekamilika.
Maswali kwa
Kocha, tuambie maandalizi ambayo mmeyafanya, lakini pia wachezaji ambao mtaenda kuwakosa kwenye mchezo wa kesho.
Nirejee tu kwamba maandalizi yameshakamilika mpaka tumefika Singida, maana tumeshajiandaa, ndio tafsiri yake. Wachezaji ambao tutaenda kuwakosa ni wale wale, lakini labda niwape tu taarifa tu kwamba wale wachezaji walikuwa wagonjwa, Mwenda na Jimson. Mwenda tayari ameshaanza mazoezi mepesi kwa sababu ya kurudi kwenye kikosi. Kwa hiyo na Jimson naye baada ya wiki mbili naye ataingia kwenye kikosi. Kwa hiyo ni habari njema kwamba Mwenda ameshaanza mazoezi kidogo kidogo kutokana na ushauri wa daktari, lakini naamini baada ya wiki atakuwa tayari kwenye kikosi. Lakini wengine wote wako vizuri ambao tumekuja nao.
Kuhusiana na watu wanacheza Chama, kuambia mara Tanzania, bana, pengine hii imekuja kuharibu mipango yako ambayo pengine ulitoka nayo Dar es Salaam.
Kwa namna moja au nyingine, wewe ukiwa na mwanao unampenda akiguswa hivi utachukia? Itakugusa, itakuuma. Lakini sitaki kulisemea sana hilo kwa sababu ni taratibu ambazo zifuatwa na wenye mpira wao. Japokuwa naamini kabisa kwamba haya maamuzi yalifanyika muda kidogo. Kwa hiyo kiutaratibu niwaombe tu bodi ya ligi, sipingani nao, lakini wanapotoa maamuzi kama hayo ambayo kwa mujibu wa taratibu ni sahihi, basi watufikirie na sisi walimu ambao tunaumiza vichwa vyetu kutengeneza game plan zetu kwa kuamini kwamba wachezaji tunao. Leo nakuja kuambiwa mchezaji wangu baada ya siku mbili acheze, na maamuzi waliamua toka tarehe 4 mchana. Kwa kweli mimi kama mimi imenigusa, na bahati mbaya mimi ndo nilivyo, labda niseme ukweli, imenigusa mimi kama mwalimu na technical bench yangu, kwa sababu mipango yetu yote umetibua, lakini wao walikuwa wanajua, wameamua toka Ijumaa saa 4, sio saa 4, sio mchana, whatever. Ni haki yao kabisa, lakini ningeomba tu na kuwashauri inapotokea jambo kama hili, basi waliseme tu mapema, ili sisi wengine wenye kazi zetu huku tuendelee na mipango yetu mingine kwa kazi nyingine. Kwa hiyo kifupi ni kwamba tutaendelea. Nimekuja na kikosi kipana ambacho kina uwezo wa kuiwakilisha Simba na tuko tayari kuiwakilisha Simba kesho na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Mwalimu hali lakini pia na morali kwa wachezaji ikoje kuelekea mchezo huu, tukiangalia na Singida Big Stars mnalingana alama wote mkiwa mna alama 17, tofauti ni kwamba nyinyi mmecheza mechi 8, wao wamecheza mechi 9. Morali ikoje na hali kwa wachezaji?
Morali kwamba ni kwamba lazima nikwambie kitu kimoja. Nishasema awali kwamba Singida ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, ina technical bench nzuri. Kwa hiyo ni mechi yenye ushindani. Ukiangalia hata alama zao utaona kwamba hii ni timu ya kishindani. Kwa hiyo tumejipanga kushindana na washindani.
Maswali?
Nashukuru maandalizi yetu yameenda vizuri kuelekea katika game ya kesho. Nafikiri ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao tumekuja kupambana ili kuhakikisha kwamba napata point 3.
Swali kwa nahodha.
Mna wachezaji ambao ni wageni kwenye kikosi, hawakuwahi kukutana labda na wachezaji ambao wapo kwenye timu ya Singida Big Stars kama mshambuliaji wenu Moses Phiri. Kesho anakutana na Cedric Oscar Lama. Pengine mshamwambia kwamba kuna mchezaji ashaipita Simba na kuna baadhi ya vitu anavyo.
Nafikiri vitu vingine vingi ni vya kiufundi na vya ndani ya timu, lakini yote kwa yote kwamba kama wachezaji nafikiri tunazungumza kuelekea katika game husika. Kwa hiyo maandalizi yetu yameenda vizuri na tumezungumza kwa sisi ambao tunafahamu Singida, lakini pia tunafahamu wachezaji mmoja mmoja Singida. Tumewaelezea wenzetu ambao hawafahamu. Kwa hiyo niseme tu tumejiandaa vizuri katika game yetu ya kesho.
Ni kwa takribani sasa misimu miwili kama sijakosea, Simba haijafika katika uwanja wa Liti hapa Singida na kuwapa burudani mashabiki ambao wako katika mkoa huu wa Singida. Pengine safari hii mnawaahidi nini kwa mchezo ambao mnaenda kukutana kesho?
Niseme tu tumejiandaa vizuri Na Simba ni klabu kubwa na Simba ni klabu ambayo inapambana kuhakikisha kwamba katika kila uwanja inapata matokeo. Kwa hiyo haijalishi tupo ugenini au tuko nyumbani, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kupata matokeo ya alama tatu.
Tunafahamu malengo ya kila timu inapokwenda kucheza wanataka ushindi. Nyinyi kama wachezaji mnahamasishana nini kuelekea mchezo?
Kama wachezaji tunahamasishana kwamba ligi ni ngumu na ukizingatia kwamba Singida ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja kwa timu ya Singida kiukweli ni wazuri. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya kama timu, lakini niseme tu kwamba ukubwa wa Simba na ukubwa wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba utaenda kuamua matokeo ya kesho.
Wanasema usijisifu una mbio, msifu na anayekukimbiza. Hakuna pressure yoyote kwa nyinyi wachezaji, kwa sababu najua mko nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC na wale wako nafasi ya 4.
Hakuna pressure yoyote. Kama nilivyosema awali, Simba ni timu kubwa na kikubwa hatumuhofii mtu ila tunamheshimu mpinzani. Kwa hiyo tunaheshimu Singida, ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo tutaenda kuwaheshimu, lakini sio kwa kuwaogopa na kuhakikisha kwamba tutafanya vizuri.
Neno lolote kwa mashabiki wenu?
Kikubwa tushaingia Singida na tupo tayari kwa ajili ya game ya kesho. Wana Singida, timu imekuja, nafikiri hawajaiona kwa muda mrefu, kwa hiyo wajitokeze kwa wingi waone burudani.
Sawa, tushukuru nahodha pamoja na kocha.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.